Bwana, ni kukaribisha katika chaneli yako hii ya habari za michezo na burudani kwa ajili ya kuhabarishana zile habari za kimichezo ambazo zimechukua nafasi katika masuala ya kimichezo kitaifa pamoja na kimataifa. Basi unazipata hapa katika chaneli yako hii ya habari za michezo na burudani. Kumbuka dirisha la usajili lipo wazi, hivyo tuna habari nyingi sana kuhusiana na masuala ya kiusajili, nani katoka, nani kaingia, nani kaachwa, bali baki hapa hapa katika chaneli yako hii ya habari za michezo na burudani ili usipitwe na habari zote za kiusajili. Gusa tu neno subscribe. Ukisha subscribe, kila habari ambayo tutadondosha humu ndani basi itakufikia moja kwa moja katika simu yako ya mkononi, yaani notification. Hivyo gusa neno subscribe, kila kitu hususan masuala ya kiusajili, ambapo tayari dirisha dogo la usajili lipo wazi, bali baki hapa hapa katika channel yako hii ya habari za michezo na burudani. Sisi kila siku tunadondosha habari mpya humu ndani. Bana, leo nina story ambayo nataka ni kuhabarishe wewe mfuatiliaji na mtazamaji wa channel hii ya habari za michezo na burudani ambayo inaangaliwa na maelfu ya Watanzania ambao wameiamini na kuichagua kuwa channel yao ya kuwapatia habari zile za kimichezo. Bana, kunako klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba juu ya winga wao Elie Mpanzu ambaye mashabiki wa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba wapo na shauku kubwa kumwona lini ataanza kuitumikia klabu hiyo ya wekundu wa Msimbazi Simba katika michezo ya ligi kuu na michezo ya kimataifa. Zilikuwepo habari kwamba huenda Elie Mpanzu ataanza kucheza mchezo dhidi ya Ken Gold, lakini mambo bado hajawa sawa juu ya Elie Mpanzu kuanza kuitumikia klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Taarifa ambazo nimezipata hapa katika channel yako hii ya habari za michezo na burudani, ambapo hizo taarifa hizo ambazo tupo nazo hapa mezani, nataka nikufahamishe wewe mtazamaji na mfuatiliaji wa channel hii ya habari za michezo na burudani ni kwamba AS Vita Club wamegoma kutoa vibali ili Mpanzu aweze kuitumikia klabu ya Simba, na hata kwenye mfumo wa usajili bado jina lake linasoma kama ni mchezaji wa AS Vita Club. Hivyo ndio maana Simba hawawezi kukamilisha usajili wake wama usajili wa Elie Mpanzu. Elie Mpanzu ni miongoni mwa wachezaji hatari sana ambao walisajiliwa mwanzoni mwa msimu huu, lakini bado inaonekana ni ngumu kukamilisha usajili wake kwa sababu hakuna maelewano mazuri kati ya Elie Mpanzu pamoja na klabu ya AS Vita. Basi hizi ni habari za ndani kabisa kutoka katika klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, ama habari ambazo zimetufikia hapa katika channel yako hii habari za michezo na burudani. Kwa nini Elie Mpanzu haanzi kucheza ndani ya klabu hiyo ya wekundu wa Msimbazi Simba? Habari zinasema kwamba AS Vita wamegoma ama wamegomea vibali vya Elie Mpanzu kuitumikia klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, na hata kwenye mfumo wa usajili bado jina la Elie Mpanzu linasoma kwamba ni mchezaji wa AS Vita ama bado ni mchezaji wa AS Vita. Chanzo kikubwa cha AS Vita kugoma kutoa vibali vya Elie Mpanzu ni kwamba Elie Mpanzu pamoja na klabu yake hiyo ya zamani ya AS Vita hawapo katika maelewano mazuri ama hawapo katika mahusiano mazuri, na ndio maana mpaka sasa bado AS Vita hawajatoa vibali kwenda kwa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba kwa ajili ya kumtumia Elie Mpanzu ndani ya klabu hiyo ya wekundu wa Msimbazi Simba. Basi hizi ndio sababu mpaka sasa bado Simba hawajazifanyia suluhisho juu ya kumtumia Elie Mpanzu, na vibali vyake bado havijakamilika kutokana na klabu ya AS Vita kutia ngumu kutoa vibali ambavyo vitamruhusu Elie Mpanzu kuitumikia klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Kumbuka Elie Mpanzu na klabu ya wekundu wa Msimba, Elie Mpanzu pamoja na AS Vita walikuwa ni AS Vita walikuwa wanamiliki Elie Mpanzu. Hivyo mpaka sasa katika mfumo wa usajili bado jina linasoma Elie Mpanzu ni mchezaji wa AS Vita, na sasa AS Vita wamegoma kutokana na kutokuwa na mahusiano mazuri ama maelewano mazuri na mchezaji Elie Mpanzu, na hivyo ndo maana mpaka sasa bado vibali havijakamilika vya Elie Mpanzu kuitumikia klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Basi hizi ni habari za ndani kabisa kutoka pale katika klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba juu ya kumtumia Elie Mpanzu ambaye habari zilisema kwamba huenda akaanza klabu hiyo katika mchezo dhidi ya Ken Gold, lakini taarifa hizo si rasmi na bado Elie Mpanzu hajakamilisha taratibu za kuanza kuitumikia klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, na tatizo lililopo ni kwamba vibali havijakamilika na ndo maana Elie Mpanzu bado hajaanza kuitumikia klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Lakini taarifa zilizopo ni kwamba kwa nini zoezi linachelewa la vibali vya Elie Mpanzu ni kwamba AS Vita wamegomea kutoa vibali vya ruhusa ya Elie Mpanzu kuitumikia klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, kile kinachodaiwa kwamba AS Vita na Mpanzu hawana maelewano mazuri, hivyo basi AS Vita wamegomea kutoa vibali kutoka katika klabu hiyo ili kuweza kumruhusu Elie Mpanzu aweze kuitumikia klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Basi hili ndilo sababu kubwa ama hili ndio tatizo kubwa ama sababu kubwa kwa nini Simba mpaka sasa hawajakamilisha vibali vya kumtumia Elie Mpanzu ni kwamba AS Vita wamegoma kutoa vibali, na mpaka sasa katika mfumo wa usajili Elie Mpanzu jina lake linasoma kwamba bado ni mchezaji halali wa AS Vita. Kama hujasubscribe, gusa tu neno subscribe ili usipitwe na habari zetu zote, hususan masuala ya kiusajili ambayo yanaendelea kwa sasa. Kila habari ambayo ya usajili ambayo tunadondosha humu ndani za kufikia moja kwa moja katika simu yako ya mkononi, yaani notification, kama tu utakuwa umegusa neno subscribe.